Benki Kuu ya Dunia imetangaza kusitisha utoaji wa mikopo mipya kwa serikali ya Uganda baada ya kujiridhisha kuwa serikali ya nchi hiyo inapinga ushoga ambayo imelaaniwa na mataifa mengine ya Magharibi ikiwemo Marekani pamoja na Umoja wa Mataifa, inakinzana na maadili ya benki hiyo. Timu hiyo ya Benki ya Dunia ilisafiri hadi nchini Uganda mara baada ya sheria hiyo kupitishwa mwezi Mei 2023 na kuamua kuwa hatua za ziada zikihitajika ili kuhakikisha miradi inatekelezwa kwa kuzingatia viwango vya kimazingira na kijamii vya Benki ya Dunia. Sheria hiyo mpya ya Uganda inatoa hadi hukumu ya kifo kwa ushoga wa kurithi, ikiwemo kusambaza virusi vya ukimwi kupitia ngono ya mashoga. Rais mpya wa benki hiyo ya Dunia, Ajay Banga, ambaye alichukua wadhifa huo mwezi Juni, amesema hakuna ufadhili mpya wa umma utakaotolewa na benki hiyo kwa Uganda hadi hatua za ziada na za ufanisi zitakapochukuliwa, na kuongeza kuwa hatua hizo sasa zitajadiliwa na serikali ya Uganda. Hadi mwisho mwa mwaka jana 2022, Benki ya Dunia ilitoa dola za Kimarekani bilioni 5.4 kufadhili miradi ya maendeleo nchini Uganda, ikiwemo miradi mingi ya afya na elimu ambayo benki hiyo inasema inaweza kuathiriwa na sheria mpya iliyopitishwa nchini humo na uamuzi kusitishwa kwa mikopo ya benki hiyo. Kwa taarifa zaidi endelea kuwa nasi. Hii ni Uhondo TV.